In June this year, the parents accused of the church leadership of covering up the crime, even after the victim identified the suspect and a medical report backed the allegations. Alan Ochanda reports.
4-year-old Mercy, not her real name, is said to have drastically changed and is always paranoid whether at home or outside, following her ordeal on 2nd of June this year. According to her parents, Mercy, together with other children, were attending a church service on the material day when she went to attend to a call of nature. Unknown to her, a 15-year-old boy was preying on her, and right inside the church toilet did the unthinkable.
Hiyo time tu ndiye akaniambia, "Mama, unajua mtu ameniumiza huku chini." Nikamwambia, "He, mtu mgani mama?" Sasa nikashtuka, nikaanza kulia. "Mtu mgani mama, umemwona na ameenda wapi?" Ati ameingia kanisani. And then tukiwa na how we like kuongea zile zenye maybe na kuangalia, and then you read my lips even without kutoa sauti. So akaniambia ameingia kanisani. So I just read the lips.
Her mother was called from the church. She was tongue-tied after learning of the evil deed on her innocent child. She was afraid of how to relay the sad news to her husband.
Is in church.
Given the defenseless angel was defiled within the church environs, the family felt the church leadership should have addressed the issue. Instead, they tried to cover it up.
And then wakakuja na narrative hapo kani church, kwa hospitali. Nimekaa hapo nimeshika mtoto, yeye anasema najua alikuwa chokora. Huyu alikuwa chokora. So kumbe wakati hii kitendo ilifanyika, yeye alitoka akaenda ku announce church akasema kwamba chokora ndiye amefanya hiki kitendo. And every member wa church mwenye alikuwa anatoka nje alikuwa anasema chokora ndiye amefanya, amerape mtoto. Wakati usher anakaa pale kwa gate, kuna usher huku nyuma ya vyoo. Na hapa church iko na gate, hakuna vile chokora ataingia hapo na arudi. Na wakati mtoto alimaliziwa kufanyiwa hiki kitendo, ukimuuliza anasema kwamba wakati huyu boy alimfanyia hiki kitendo aliingia kwa church.
According to medical reports, the girl's genitals were ruptured. She also bore visible strangulation marks on her neck, a sign of a struggle before she was overpowered. They claim she positively identified her tormentor from a church video, but no action has been taken and has since become fearful whenever she meets strangers, especially boys.
Right now ukinock mlango hapa utapata mtoto ameingia chini ya kiti. Because anaogopa kwamba something. Akikutana tu na boys, unapata boys of kitu kama 15 years hapo 16, 17, mtoto is not free. Unaona mtoto anatoroka because those things really hurt my child.
It really affected us kabisa. Unapata mtoto ni mwoga, hata ukifungua hii mlango anaingia chini ya kiti. Mkitembea maybe hata tunaenda kwa shop, mkienda kwa approach maybe a group of boys, atarudi nyuma na atake kukushika mkono, na mutasimama hapo mpaka either wao wapite ama wenye ndio umbebe muende na yeye mbele.
Although Mercy is receiving treatment, cases of defilement have been on the rise in Kakamega, with perpetrators walking scot-free. The matter was reported to Kakamega Police Station. Our efforts to get a response or comment from the church leadership was met with silence. Alan Ochanda, KTN News.